Tumemkuta.
Ndiyo yupo.
Anajikuta mwanafunzi kutembea na wanaume za watu.
Katembea na mume wa nani tena?
Katembea na mume wangu.
Jamani, mbona hizo tabia mdogo wangu hana? Hana kabisa.
Hana hizo tabia. Yaani huyo mdogo wako, sijui ni mdogo wako, sijui ni nani yako huyo, tunamtaka hapa. Haiwezekani hao anatembea na wanaume za watu afu tunamuacha tu.
Tunaomba tuitie aje hapa
Tunamtaka hapa.
Sawa, mbona umewaka sana? Mwenye mume kati ya wewe na huyu ni nani?
Si mimi hapa au nione?
Sawa, sawa, yote na yote. Naombeni mtulie, hasira ziwashuke, mpunguze ghadhabu. Tuombane msamaha, naomba msamaha kwa niaba yake, ili tu tufanye haya mambo yaishe, yasije yakafikia huko mtaani yakawa mengine. Na waombeni kwa hilo. Naomba msamaha, naombeni mnisamee mimi dada yake na yeye pia msamehe. Hayo mambo tu yaishe, tuishi kama ndugu marafiki.
Siku nyingine nikimkuta mdogo, yani mdogo wako shingo yake halali yangu.
Nitamuonya.
Sisi tukaonana wabaya.
Tena sio shingo tu. Atashikwa hadi kiuno. Atatenganishwa kiuno na kiwiliwili cha juu. Atatenganishwa pembe ni
Sawa. Asante.
asirudie tena.
Haya.
Dada, mimi nataka nianze kwenda shule.
Abe. Ndio nenda shule hiyo?
Ndio.
Sawa, ila kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kitu gani tena hicho?
Jana hukuja wenu, haukueleweka ulivyokuja kuja. Ulikuja umeshika begi mkononi, manguo ya shule, afu unakanga viatu vyenyewe huna. Ulitoka wapi?
Jana dada nilikuwa kwa kina Zena.
Kwa hiyo ulikuwa kwa kina Zena ndio ukatoka vile, ushindwa kuvaa nguo za shule?
Hapana.
Eh, ulitoka wapi?
Sema jana mamake Zena alinifukuza.
Sawa. Ila mdogo wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Ile ile jana ambayo unasema utoka kwa kina Zena, kuna mdada alikuja hapa kanilalamikia huyo, kasema ulikuwa unatembea na mumewe akakufumania ndo akakufukuza. Ni kweli hayo mambo?
Hapana. Mimi sio tabia zangu hizo dada.
Sawa mdogo wangu, unajua mimi nakupenda sana. Mimi nakuomba usome, ukazane tu kwenye kusoma. Hayo mambo achana nayo. Hayo mambo tu utayakuta. Kwa sababu nakwambia hivi kwa sababu mimi hayo mambo yalishanikuta na yalishanitokea, ndio maana mimi unanikuta, yani unaniona nipo hapa hivi. Kwa hiyo mimi nakuomba ufocus kwenye masomo, achana na hayo mambo. Ukishasoma ukamaliza, utayakuta mbona hayo mambo yapo hayaishi. Unanielewa?
Sawa dada.
Naomba unielewe kwa hili mdogo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naomba uende shule, ukishatoka shule ufike nyumbani. Usifikie kokote, sawa?
Sawa.
Sawa, sawa.
Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo. Vipi, mbona kama unalia?
Nakumbuka mbali sana kuhusu maisha yangu kwa nikiishi. Na haya unayofanya ndo unazidi kunikatisha tamaa kabisa.
Umekumbuka nini dada?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Yo blaza.
Bana barabara.
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Karibu babu.
Asante.
Eh.
Kuna mzigo wako nimekuletea huu.
Nani kakupa?
Dada mmoja kaniagiza nikuletee.
Ah, okay, poa. Asante.
Ah.
Hapo.
Kwako wewe wangu mpenzi, natumai mzima wa afya nami ni mzima pia. Nimekutumia hii barua kukujulisha kuwa usihangaike kunitafuta, nimeondoka mimi mwenyewe kwa miguu yangu mimi mwenyewe kwa akili yangu mwenyewe, sikushawishiwa na mtu. Nimeamua kutoka kwako kwa sababu nimeshindwa kuishi na wewe kwa hayo maisha ulionayo. Nimempata mwenye maisha mazuri, ana pesa zake na magari yake na nyumba zake. Nimeamua niishi naye. Asante. Wow, mume wangu.
Eh? Kondo unaosha vyombo?
Eh.
Basi ngoja nikusaidie.
Sasa hapo nakaa, ingia ndani.
Ah, hamna bana, mimi nakusaidia tu hapa kidogo wewe.
Basi ngoja niweke mboga.
Umeanza muda? Sawa.
Hapo.
Sasa chukua na hii moja.
Ah, mimi nasuuza huku. Basi wewe njoo usuuze huku afu mimi nioshe.
Hapo sawa, hapo sawa.
No. Ndizi za huko kutoka.
Safi. Kuna kazi basi. Tumekaa tu nikaamua nibahatike hicho kimboga nikasema ngoja nije nacho. Eh.
Utakiunga vizuri, yani utakula hadi ufurahie.
Usisahau karanga.
Ah, leo siweki karanga.
Eh?
Leo naenda kukopa nazi pale kwa yule mama nani? Yaani inakuwa pambe hiyo.
Hapo kwenye kukopa hapo.
Vipi?
Basi fine. Sio mbaya bana.
Mume wangu.
Mama pole jamani.
Tuwe.
Hey baby. Umefanya hivi?
Nimesahau leo kwamba ni siku yako ya kuzaliwa.
Umenionea sana bana.
Ah, sijakuonea na wewe.
Yeah!
Kazi njema mume wangu.
Sawa, asante, ubaki salama.
Asante.
Alafu kuna kitu nitaka kusahau bana, natakiwa nikuachie chochote kitu ili baadaye usije ukasema oh, mimi sina hiki na hiki. Moja, mbili, tatu. Shika hiyo hapo.
Asante.
Hiyo ni kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo, na pia kama unaona haitoshi unaweza ukaniambia.
Asante, ndio haitoshi.
Haitoshi, sawa, chukua na hiyo. Alafu tumia pesa, upo kwangu.
Asante.
Ukiona inapungua inafanyaje fanyaje, nipigie simu na kutumia pesa kwenye simu au nitatuma mtu alete keshi.
Sawa sawa, asante.
Usija.
Njema.
Asante. Tumia pesa bana, upo kwangu ujue.
Eh, sawa.
Sawa.
Shoga zangu.
Tuambie shoga.
Achini. Sio kwa sponsor nilipata sasa hivi.
Wacha we.
Wacha. Yaani naoga hela.
Lina mihela shoga.
Sio kwa kuoga hela huko shoga yangu. Yaani ninaoga hela sasa hivi. Na hapa nilipo kesho kutwa town.
Shoga yangu basi hata soda tu moja moja.
Soda mtakunywa, subiri shemeji yenu aje.
Lini sasa? Ah, si umesema una hela jamani. Kwa hiyo mpaka shemu aje.
Ndio tulie, yani ndio tulie sasa, acha haraka.
Aya. Dani. Ngojeni nije jamani. Jamani shoga zangu nakuja, subiri.
We nawe wapi sasa?
Tulieni. Mambo mazuri hataki haraka.
Shoga yangu. Kwa Dani tena. Shoga tumekesha kusawa wanaume.
Shoga. Dani yule. Sijui labda atafika mbali.
Ah, sijui yeye mwenyewe bwana.
Niambie kitu Dani.
Niambie.
Pole kwanza.
Asante.
Nasikia Dani. Kuna kitu nataka nikwambie, si utalizia, sijui utachukuliaje rafiki yangu. Kikweli nimetokea kukupenda.
Kweli? Yaani kwa muda huu akili yangu haiko sawa kabisa.
Sasa sijui Dani anampa nini. Shoga tunaenda kujiingiza kwa Dani.
Stori zake nazisikiaga. Hivi unafikiri nimeacha wanaume wangapi kuna mmoja kukwambia wewe?
Nalitambua hiyo.
Haijalishi na maisha yako tunanicheka eti kwamba una hela. Mimi ndo nishakupenda hivyo.
Sawa, mimi nakuelewa lakini kwa sasa hayo mambo bado sijihusishi nayo.
Naomba unielewe jamani, na mimi binadamu, nipe muda, nipe nafasi.
Hivyo hivyo ndio maana
Nikuoneshe mapenzi yangu ya dhati.
hamna, wewe amka tu, mimi siko sawa kwa sasa.
Mbona kama mnacheka jamani? Kwani kipi cha ajabu jamani?
Na Dani vipi mwenzetu?
Si mapenzi au?
Salma. Salma.
Jina langu.
Kwa Dani unaenda tukuteseka shoga yangu.
Nitesekaje kwa mfano? Nampenda hatari.
Salma. Hivi Dani tule maisha magumu. Mke wake kamkimbia, ni kila mtu anajua, mtaa mzima anajua mke wake kamkimbia. Haya wewe atakupa nini wewe?
Ndio nimeshampenda kivyovyote nitakuwa naye. Kwani vipi? Kuna kitu cha ajabu hapa?
Nakuona shoga yangu unavyoenda kuwasi na yule mwanaume. Kwanza ana maisha magumu.